Level nilisoma shule ya Kisarawe tu ambayo iko Dar es Salaam, na mara baada hapo nikafaulu huku Ruangwa. Sikuwahi kufika na wala nilikuwa sipafahamu, lakini unajua tena masuala ya masomo ndio hivyo nikafika. Siku ya kwanza kusema kweli kufika hapa, kulingana na mazingira na madarasa yaliyokuwepo, alikuwa yavutii na ni kitu ambacho kilipelekea wanafunzi wengi kuhama.
Hapa shuleni palikuwa na uchache wa madarasa, ukizingatia shule yetu sasa imepanda, ilikuwa O level imefika high level. Kwa hiyo madarasa kidogo yalikuwa hayatoshi, lakini fedha zile alivyotuletea tumeweza kujenga vyumba viwili na ofisi.
Sasa hivi wanafunzi wanaweza wakasoma muda wote wanaotaka na kubadilishana mawazo, sasa group discussions za usiku ambazo zinatusaidia wanafunzi katika sehemu mbalimbali, ukiachana na walimu jinsi wanavyofundisha.
Viongozi wetu ambao tulikuwa nao kwa kipindi hiki, tuliokuwa nao kwa kipindi hiki, wameonyesha juhudi, nguvu zao, hekima zao, busara zao kuiangalia Ruangwa iko vipi tangu kipindi kilichopita hadi sasa. Kwa kweli mimi nimshukuru Mheshimiwa Rais Bi Samia Suluhu Hassan.
Lakini sasa hivi hapa darasani tunasoma kwa amani na kuna furaha kabisa. Na kama nilivyokuambia, unaweza ukasikia joto uka slide kidogo, upepo kanaingia na wewe una enjoy sana katika masuala ya kusoma.
Nikipiga picha saizi hapa shuleni nikaonyesha kwenye shule nyingine, naonekana ndio kwenye shule mzuri sana. Lakini zamani ningepiga humu darasani picha na ile hali ambayo ilikuwepo haileti picha nzuri. Yaani mwenyewe unaona aibu kusimulia mbele za watu nasoma shule hii.
Lakini kwa sasa hivi unaweza ukaomba picha upigwe kapicha na wewe ukawapelekee, uonyeshe bana mimi nasoma sehemu fulani bana. Uweze ukaona aibu.
Lakini sasa hizi najinadi, mfano mzuri nimepiga picha shuleni kwangu, nimeondoka nazo mjini, nimenazo Dar. Nasema nasoma shule hii. Nasoma shule mzuri. Na hata kama sasa wanasema kijijini, lakini ukiangalia shule ambayo nasoma ni mzuri.
Unaweza kama mvua inapiga ndani huku ndani husikii. Joto limekuwa kali huku nje, jua kali, sisi huku ndani husikii. Yaani kama tuko mbele, kama tuko Marekani unajua. Elimu yetu na Marekani sasa hivi huwezi ukaitofautisha sana.
Mama Yuko Kazini.